Wadau wa kilimo kutoka mataifa mbalimbali duniani wamekutana jijini Dar es Salaam katika mkutano wa kujadili mfumo wa chakula nchini. Waziri wa Kilimo Hussein Bashe anazitaka taasisi za fedha kubadilisha sera zao katika utoaji wa mikopo ili kuwavutia vijana kuingia kwenye kilimo.
Kwamba fedha wanazoleta kwenye shughuli za kilimo zihame kwenye maeneo ya kutupa training na capacity building, twende kutatua matatizo ya msingi ya mkulima.
Ili kwenda na kasi ya mfumo wa chakula nchini, serikali imewekeza kiasi cha shilingi bilioni 286 katika ujenzi wa bandari ya Kilwa, lengo likiwa ni kufungua uvuvi katika kina cha bahari na ujenzi wa viwanda vya kuchakata samaki.
Mtu anapaswa kula angalau kilo 20.3 kwa mwaka. Kwa hiyo utaona hiyo tofauti ni kubwa sana, na tofauti hiyo inapelekea tuwe na nakisi ya samaki na mazao ya samaki kwa ajili ya soko la ndani kiasi cha tani 790,000 kwa mwaka, wakati uzalishaji wa ndani uko takribani tani 500,000 na kidogo.
Toe wito kwa kipindi hiki jamii kwa ujumla tunayo ununuzi, tunalo majukumu makubwa ambayo tuko nayo kwa sasa. Kuanzia tarehe 10 tumeanza ununuzi ambao tunanunua nafaka za aina tatu. Tuna mtama mweupe, tunanunua mpunga, tunanunua pia na mahindi meupe.
Mkutano huu wa mfumo wa chakula hapa nchini umehudhuriwa na wadau wa kilimo kutoka maeneo mbalimbali duniani, na lengo kuu ni kutafuta suluhisho la namna gani itapatikana mitaji, ardhi kwa ajili ya kuwasaidia vijana kuingia kwenye kilimo. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Malio CHETO, TBC1.